Exclusive interview kuna mitoba jara kijana mchogo mwenye mwenye kisawa na kuna mwita Albino Mweusi. E bwana, nyuma kamera ni Mustafa TZ. Leo nimekuletea mtu mwingine tu kuchaka kusaka masawa kempo. Nimekuletea SADY BROWN bwana. Star mkubwa, kama unataka kwanza kuninga channel ya B Mamba TV, nitakacho subscribe, like na comment. Ni B Mamba TV ndio kinakuaje? Misha vipi?
Safi salama. Ah, tupo.
Shega.
Swala.
Unakuona?
Au sio?
Umechila sasa.
Ya, tumetulia.
Of course, uko poa, umetulia, uko home.
Ya.
Tungependa kufahamu bei ya miwani hapa.
Shilingi 10,000.
10,000 tu. Hii kilemba.
Kilemba bei yake ile 10,000.
12,000. Ah, 22,000 kwa chini. Kwa kichwa tu hapo 22,000. Je, tukishuka kwa nguo? Ah, of course tungependa kujua lifestyle ya SADY BROWN kwa.
SADY BROWN mtulivu ambaye anapenda kuheshimu watu sana. Anaheshimu sana watu ambao wanaheshimu. Kama hivyo.
Yeah, sijui SADY BROWN ana kazi nyingine tofauti na kazi ya uimbaji.
Hakuna kazi nyingine tofauti. Hii ndio inanilisha na inaniweka mjini.
Yeah. Ni kwa nini sio bwana?
Kwa sababu ya kipaji changu sio cha
Of course ni vizuri. Yeah, SADY BROWN kama SADY BROWN tukuona ulianza kucheza music na ukatoka kucheza music. Ya, tumeona ukaanza ngoma ukapiga sijui kama ya Shanti kama Odemba kama hujakosea, tunaona siku nyingi sasa hivi. Ya, sijui kwa nini ulijisikia kumwimbia Shanti kama kwa nini?
Kwa sababu nilikuwa nampenda.
Ulikuwa unampenda.
Sana.
Kwa sasa uko naye hapo?
Sasa hivi niko single.
Uko single. SADY BROWN uko single.
Ndio.
Kwa nini?
So sina.
Una mtu. Sita kama nawe unaweza kukosa mtu kwa.
Je, lifestyle ambayo niko nayo siku hizi. Kwa sipendi kukaa na mtu mwenye mahusiano.
Ila kuna mademu anakufuata.
Hakuna yeyote atakaye kufa na mimi sasa pia. Naishi hivi hivi.
Unajisikia kuwa single. Kama kuna demu anataka kutoka na wewe, sijui namwambiaje.
Kwa sasa hivi mimi masuala ya mapenzi hapana.
Kwa nini? Ushawahi kuumizwa?
Kuumizwa? Yaani mpaka niumizwe ndio niseme eti masuala ya mapenzi hapana. Ila lifestyle ambayo nimejijengea siku hizi, afu ndo tabia yangu mara nyingi. Kwa mwaka labda naweza nikawa na demu mmoja, afu tukiachana naishi miaka 5 sina demu, kwa kawaida.
Kwa hiyo ulipoachana na Shanti huja sex, hujatoka na mwingine kabisa kifupi.
Hakuna yeyote.
Ila kusex una sex.
Nitasex na nani wakati?
Wewe tukamposa mtu, unaona tuna una base kwenye bed lakini unajua sasa kukosa mtu.
Hata hivyo
Walangu chini fulwa.
sina mtu.
Unashauriwa na Sabrina Lopez.
Wapo ni wazuri lakini moyo wangu hujawafurahia bado.
Yeah.
Ikifika hatua moyo wangu umefurahiwa nao, nitawafuata na niwaambie kilichopo moyoni.
Kwa sasa una demu ambao unamtegemea unaweza kutoka naye.
Hakuna yeyote.
Sasa SADY BROWN na mtoto.
SADY BROWN
Na mtoto. Mke je?
mke sina.
Ah, iwaje wewe na mtoto alafu unakosa mke?
Na mtoto lakini sina mke. Wewe hujai kuona hiyo?
Ah, mimi nishaonaga ila kuna kitu nashangaza. Wewe una mtoto unakosa mke. Ilikuwaje kwaje mpaka ukampata huyo mtoto? Alafu mamake akaondoka shafariki au?
Make yupo. Make ni mzazi mwenzangu. Mimi ni mtu mkubwa sasa hivi, kwa hiyo siwezi nikakosa connection na watu wakubwa.
Yeah. Wewe ni mtu mkubwa.
Sio kidogo.
Huwezi ukalinganishwa na kina Frank.
Kwa nini useme Frank sio stage mwingine?
Ah, nimetaja Frank maana naona ndo chipukizi. Chipukizi aliotoka chipukizi bora SADY BROWN tumemuona pale kwenye record label.
Yaani cha muhimu ni kwamba ni kusema kwamba kwa hiki kipindi chote sioni mtu wa kunifikia. Ni mimi peke yangu tu ambao niko juu, na hii sio mwenyewe unaona vizuri.
Mimi naelewa.
Mimi niko juu sana, kwa hiyo kunifikia sijaona, labda.
Yeah.
Labda nyinyi wenyewe muone, lakini kufanya kazi machipukizi siwaoni kama wanafanya kazi. Nahisi wanaogopa SADY BROWN anafanya kwa kama
Ila machipukizi ni wengi, kina Frank ni machipukizi, kina nani, hawezi kufikia hata mmoja.
hakuna ambaye ananifikia. Kwa nini wanifikie wakati mimi ni level ya juu?
Ah, kwa hiyo unamaanisha hata Frank sio chini sana.
Wewe unang'ang'ania Frank Shy. Mimi nimesema hivi.
Yeah.
Mimi ni mtu ambaye niko matawi ya juu. Kwa hiyo ukinitajia mizizi kwa utakuwa unakosea sana.
Yeah. Kina Frank sio mizizi.
Of course sijasema eti Frank Shy ni mizizi jamani.
Yeah, nimelike. Yes.
Nimesema mimi ni matawi ya juu. Kwa kama umeelewa kauli yangu. Usinilinganishe na mizizi. Kwa hiyo mimi kama mimi nafanya kazi zangu.
Yeah.
Na nafanya kwa juhudi na napenda kazi ambayo naifanya. Pia nafanya kazi ambazo zinaonekana kwa watu na wanazipenda pia.
Yeah.
Sasa ukinilinganisha kidogo na watu ambao hawafanyi kazi, utakuwa umekosea sana. Lakini sijataja mtu hapa kusema, sijataja jina la mtu kusema Na mizizi hapana.
Sijui tukuweke kwenye legend ama chipukizi.
Mimi kokote ambako utaniweka ni fresh because mimi mwenyewe hapa mimi ni mtu mkubwa sawa, lakini mashabiki na ndio wataona kusema tu kwamba huyu tumweke nafasi gani. Sasa hivi nimeweka nafasi ya kwanza katika playlist ya wasanii ambao kidogo ikitoka list ya wasanii ambao kidogo wanajitahidi utaniweka kwanza wa kwanza. Sasa wewe ndio utachagua niweke chipukizi ama legend. Ma legend ni kina Brother P. Brother P, kina Diki, kina Ariston ndio ma legend kwa sijui wengine.
Yeah, kwa nini wewe unafanya kazi na malegend sio unafanya nao? Maana tuseme Nyago ni legend. Usifanye kazi na Nyago, umchukue Nyago ufanye kazi na mchukue.
Kwenye nafasi ya Nyago kutokumchukua ya ndio.
Kwa nini? Yaani Nyago ana kipindi chake kwa ajili ya Sadi Brown sio
Ya labda naandaa ngoma nyingi, naandaa ngoma na wasanii wengi, kwa labda ana kipindi chake na yeye naweza nikamshirikisha tukafanya kazi. Wasanii wengi sana Bongo. Mpaka Mr. Shabani Burundi naye.
Mpira
Wasanii ni wengi sana.
fanya nafasi.
Yeah.
Tutegemee nini?
Very soon. Acha kwanza ngoma yangu itembee, ngoma yangu kubwa ambayo iko on top ya.
Pia turudi kwenye mada iliyotuleta na mada ya msingi. Ya, siku hizi sijawahi ni ulifanya na Diki, tuliona jana usiku. Ni ngoma ambayo tulipenda location nini, ila idea tunashinda kwa nani ambaye toa idea kama na ile kwanza ya studio. Tuseme idea ya studio aliyetoa idea.
Idea studio sijakuelewa. Idea studio vipi?
Yaani uimbaji maana nasema tuimbe style kama na ile sijawahi, aliyetoa ile idea.
Idea ile. Idea ile ni ya kwangu, lakini pia nilimpatia brother, nilimtia brother na akaniambia tunastahili kufanya kazi gani? Nikamwambia tunatakiwa tuimbie God, akasema eti haina shida, lakini pia kuna kitu changu nafikiria kichwani. Sijaenda kwenye hiyo story ya kumwimbia God. Tuweke pale, sijawahi kufanya nini sana. Kwa hiyo idea tulichangia sisi wote na tukapata kitu kama hicho. Kwa hiyo tulifanya zoezi pamoja, tukafanya kila kitu pamoja. Ndio.
Sijui connection ulivyokutana na brother Diki ilikuwaje, labda alikuzingua akafanya kwanza dogo nini ama ni mtu wa watu?
Yaani hadi ifike kipindi tufanye kazi, maana hajazingua, lakini pia so msanii mwingine kama msanii mwingine tu ajichukulie maamuzi ya kwenda kumfuata brother Ricky, utapata kibuti. Kwa sababu gani? Yule ni legend ambaye anasikiliza uimbaji wa mtu. Na mimi nikwambie tu kwamba hapo ndo nafasi yangu ni ya kwanza hapa kwa
Kwa kuna kama Sadi Brown.
Hakuna kama Sadi Brown.
Of course sijui kati ya brother P na brother Diki nani ambaye alizingatiwa sana kimaokoto pana nani ambaye alizingua sana ama kumpata?
Ya kifupi kwanza collaboration, kama collaboration ni maelewano. Alafu chingine wengine ndo watafuata. Collaboration ni maelewano, sio mpaka tupane hela, hapana. Maelewano pia
Ila hakuna ambaye umezingatia kwa mmoja pale.
unaweza ukazingatia mtu lakini asiwe malipo. Nikakuzingatia hela lakini asiwe malipo. Hawezi aka mimi nikisema eti nimlipe brother Diki au brother P, hiyo haiwezekani. Hawezi akakubali hizo hela. Lakini tukizingatia ni hela kidogo, sabuni siwezi nikamlipa. Bali ni watu ambao wanajielewa. Wanafanya nini ya?
Kwa dogo anataka nini? Of course ni vizuri. Tuingie kwenye video, tuliona walifanya kwa Slay Miogo. Kwa nini usiende D1? Maana location ni nyingi. Usiende D1, usiende Otwa mpaka ukajisikia kwenda kwa Slay Miogo, kwa nini?
Ni kwa sababu video yangu ililenga pale zaidi. Ililenga pale na Slay Miogo ni sehemu kubwa. Hivi unahisi kama video ngapi ambazo ushaziona za hapa kwetu ni zimepigwa pale?
Sijawaona.
Umeona mimi nimekuja kufanya pale. Mimi nakuonyesha.
Yeah, Slay Miogo pale hajakuzingua, hujazingatia chochote pale.
Hata furaha sema tu kwamba fanya for free.
Na tuliona Slay Miogo na alipata kesi basi. Mimi nimwachie, mimi nimetoka naye.
Tulimwachia.
Ila mko mshampanga kuvaa pale jezi naye.
Yaani si tulimwachia kuona ana zile jezi, si tulizi design tukazishona huko. Tukaona tuende kufanyia pale, alafu pia tukaona wafanyakazi wake hawana jezi tukawaachia jezi.
Kwa hiyo Sadi Brown umejitolea kwenda kumwachia Slay Miogo jezi. Uko poa kimaokoto bro.
Ya kama hivyo. Sasa mimi nina hela.
Na una mtu ambaye unaweza kulingana naye hapa Bongo.
Na hela kabisa.
Inashangaza, yaani inanipa furaha. Hakuna yoyote kabisa hapa Kempo.
Hakuna, nitajie. Labda sijui.
Kuna master ambao wana hela. Akina Tabasamu, akina Nyago, wana hela.
Kama ukaona uweke kwanza Tabasamu kisha uje uweke Nyago au
Yeah, maana mimi ndo naona watu wana hela hapa.
Ya, kuna watu uwanjani labda tuseme wanaweza kuwa wanacheza mpira. Wanasema eti kwamba fulani anavijua na huyu naye anajitahidi, inakuwaga kwa labda anaweza kuwa anajitahidi lakini pia mimi nina hela.
Yaani yeye Nyago anajitahidi hela ila wewe una